Ni 1 hour, 1 hour 30 minutes kuprepare ugali na mayai, lakini it's a delicious meal. Hope guys, nyi wenye mna watch
Pigia muone.
You gonna enjoy it. Mic bado ina record, so when you talk be careful.
Si umesikia hata baba amesema wewe ndio pro siku hizi. Hii mwaka tumekuachia. So unaona mboga yangu iko almost kuachana hiyo. Umeniambia unanipikia ya supu. Unajua hiyo ya supu ndio nataka kukula.
Sasa hiyo ya supu Wewe ngoja tu nikuonyeshe.
Ya chakula mwezi ingine Umekuwa na fix ya hii. Utataka akusaidie?
Eh,
Hata yeye atakusaidia na pesa zako zimeingia mahali, rent ijalipwa. Hata yeye mwanaume abebe majukumu ya
Wewe, who said so?
Because umesema.
Eh.
Ah. Ah, nimewekelea.
Unaona sasa mimi kitu yenye sipendi ni kitu inafanya nakunja sura.
Ona. Wewe unagi wazungu wanakula hizi nini ikiwa raw. Naona best yangu anaikulaga ikiwa hivi. Lakini mi hupenda kuweka tu kwa food.
Alafu kuna video fulani niliona, si unahangaishanga wale wasichana wako jamani.
Wagani ya?
Kuna siku umewa prank wamelia hapo mbaya sana.
Wacha nikwambia kama kuna kitu mbaya nimenotice kuprank watoto. Unaona kuna siku nimelala pale kwa kiti nimekataa kuitika Kaila. Kaila akiniita. Unajua nilisikia amekimbia mbio anaita Dorka, mama amefaint.
Hey. Unafanya watoto
Mama amefaint.
Sasa nikuulize, siku ya parents labda meeting. Walimu hawajai kuuliza, wasemangi shule obvious najua huwa wanashare na their friends story yenye mama anawafanyianga.
I think mtu tu wa kuongea ni Devi. But hivi utulia.
Haizi ongea.
Ah ah, yeye behave kama wakili. Naona watu wenye wako na secret, yeye behave hivyo. But kijana yeye huongea. Kama nataka ya kufunikia, sijui kama huyu atatoshea.
Sasa
Aha. Sasa hii ubidi unaiangalia isi nini, si unaona inatokana peke yake. Eh. But kama nilikuwa naipika, nilikuwa najua napika, naitoaga 30 minutes ndio nianze kupika. Inatokana tu vizuri. Nikipata hiyo joto inatokana tu. Eh. So kuwa mkulima si hasara, ni advantage. Unatoa mboga shamba, matunda unakula shamba. Juu hizi avocado si ati ni za dawa ama grafting, ni zile tu miti nomo za kitambo. Unga ya ugali una nini mahindi, unasiaga mahindi. Alafu unajua nilisikia nini? Nilisikia daktari mwingine akisema naturally tunafaa kuwa tukipika tukikula nini sweet potatoes za kawaida, ngwashe.
Ngwashe.
But si tunakimbilia nini?
Niambie.
Ndio baba. Your friend is here. Come and see the chief chef.
Kushangaa.
The chief chef. Nafunzwa design mpya ya kupika mayai ya nyanya.
Eh.
Hmm? Nafunzwa. Hmm?
Man, man.
Hapa hivi nafunzwa kupika kidogo.
Eh? Ati anakuwa cook. Ati Ken ameniambia anaweza nishinda kupika.
Yaani siku hizi hakuna kitu ati.
Eh?
Hata Mombasa Road huwezi kushinda.
Eh. Ai, ai, ai. Unaanza kubonda bonda bana. Nimezoea kubonda zile zako na sufuria. Ti ti.
Nini hiyo? Si hata hiyo unabonda.
Eh?
Unatumia spoon? Si hii spoon.
Eh, unabonda bonda.
Eh.
You see, sasa the reason ulikuwa unaangalia. Sasa mimi baadaye nishinde nikifanya hii kazi, mimi I prefer ni blend.
Oh.
Unaona sasa ninge blend, kitunguu kishaiva, ningeweka nyanya zangu, pengine nime blend na hoho, alafu sasa niweke kama tomato paste na niweke pilipili na nifunikie. Nitakuja tu na turn. Haya, endelea na kazi yako, ndio huyo. Umeniambia wewe ndio unanipikia nisikie ni tamu. Ndio hiyo. Si ati huwezi bonda bonda. It depends. Naipe tu time, ikiachana yote unaweka Royco cube, naangalia chumvi.
Siisha kuwa fiti.
Hizi nyanya zako zijaiva. Sasa mi ndio nakusaidia. Nilikuwa niketi leo nipikie.
Ah, lakini sasa si the bigger part mimi ndio nimeplay.
Una make sure unaona sasa unaniambia hizi nyanya zako zijaiva bado. Ama mayai pendi nyanya imeiva kabisa. Sawa.
Cube unaweka ngapi?
Unaweza weka mbili ama moja kulingana na wewe.
Sasa
Inalingana na wewe.
Alafu sasa unaona hii mayai. Sasa tutai nini into pieces.
Haya, ikate kate. Sasa mkono inakatakata. Ama aesthetic. Eh?
Hii nilisoma kwa kitabu.
Enyewe ni chief chef. Hata mi nataka kuona hii yenye inapikagwa hivi. Juu mimi kitu mwenye najua kuna mtu anapenda zile mayai zenye zimenini.
Mi nayo mwenye atakuwa bibi yangu sasa nitakuwa nampikia, lakini bora tusizoeane.
Msizoeane aje Ken?
Sasa kila saa tu ni kurudi late juu anajua naweza pika.
Niko na swali.
Uliza.
Ah, umesema msizoeane, si ndio?
Eh.
Haya, na wewe utataka bibi mwenye atakusaidia majukumu?
Lakini sasa unajua responsibilities za mwanamke, tunza mume wako, mpikie.
Okay. Sijakataa, nimekubali 100%.
Eh.
Swali yangu ni moja.
Uliza.
Majukumu ya mwanaume nayo ni
Asi mimi ndaleta chakula.
To provide for the family, si ndio?
Yeah.
So niko na swali, wakati wenye kumekauka hauna kakitu, eh?
Eh.
Mwanamke.
Unaona sasa, cheki, mimi alinipea ni upande ya kupika hii, sawa? Eh, ndapika leo, ndakupikia kesho, lakini sasa tusizoeane ni kupikiange wewe. Hiyo mchezo hiyo.
Haya, na wewe akikulipia rent hiyo time yenye umekwama, halafu kuja tena upate tuseme hata ni hiyo chakula umesema kuleta, unaweza weka sasa grains zako Royco.
Hapo kwa nini?
Eh, halafu tuseme pia wewe ujipate hii mwezi umekuwa na fix ya saidiane.
Sikia, unaona upande wa rent. Kitu cha kwanza mimi nakuwa nimesema mimi sitaki liability. Sitaki liability kwa nyumba. Sitaki kuoa padlock. Hiyo mwiko iko wapi?
Jesus. Ati Ken hataki kuoa padlock.
Eh.
Sasa huwezi koroga mboga ukiwa mabati moja umeshika na hujashikilia sufuria na utuangalie chumvi. It is not possible.
Chumvi ni uangalilie.
Eh.
Hapa sasa.
Kwani chakula yako unapikaga ikiwa brand hivyo? Huko umeweka ama ulikuwa umeweka kwa greens? Eh, ulikuwa umeweka.
Royco.
Eh, ulikuwa umeweka chumvi.
Eh. Sasa hapo iko sawa. Sasa ndio nakwambia sitaki padlock. Unajua chenye najaribu kumaanisha nikisema sitaki padlock?
So guys, tumepiga ile time ya kuweka nini supu kwa mayai. Mama, msisahau Fosi ndiye amenifunza hii, so in case nipige venye itatoka, in Fosi ndiye alinifunza kupika mayai na supu.
Eh?
For real.
So ikiharibika Faustin ndiye ana take responsibility.
Eh.
But wewe ndio ulikuwa chef. Sasa je, atabeba responsibility yako?
Si yeye amenifunza, nimeiga hii upishi kutoka kwake.
Ukiona ukiiba kitu ni mzuri.
Eh.
Tuseme pengine mkono ya Faustin na yako ya Faustin ina chakula tamu. Hivi ndio nataka kutuambia. Hata greens zetu zime nini? Alafu mi napenda greens ikikauka hivyo bila maji.
Ah. Si hiyo ni kienyeji?
Eh, kienyeji pure bila kitu ingine, ile ya shamba direct bila dawa. Baba amepotea. Baba kuja uone mayai ya supu vile inapikwa huku. Hata sijaiona hii trick. Umeona mayai ya supu venye inapikwa.
Lazima watu wakule mayai ya supu.
Warai sijawahi.
Si mwambie venye yuko ngafiti.
Warai sijai kula nini imepikwa imeswea.
Ah. Wallahi yuko nga best.
Hmm?
Yuko nga fiti.
Tujazie supu. Tujazie supu kwa mayai. I thought wanasema Wakikuyu ndo wanapenda kuweka madhufu. Hey.
Eh.
Kumbe supu ni ya kila mtu.
So iko fiti. Sasa tunaweza zima gas.
Mayai yako iko sawa?
Eh, mayai iko fiti.
Okay. Hey, mimi sijai kula mayai ya supu akiwa rai. So inaambia hata ukitaka kujua dereva mwenye ameiva kwa kudrive, ni venye anashika steering, si ndio?
Eh.
Na kukanyanga brake, si ndio?
Unaweza shika.
Sasa Ken unatushikia mwiko ni kama unasikia uchungu. Hebu ona venye una deal na nini yako. Ni kama yani unasikia uchungu kabisa.
Unajua sasa mwanaume hafai kuivia hii sekta. Hii sekta iko na watu specific, si ndio Chalo?
Nikujaribu.
Eh, so hapa hivi tunajaribu ni kujaribu.
Ngoja. Upika hivyo. Ati ananiambia ni bai kamata.
Si ndio?
Si ndio?
Eh.
Etiquette ya kitchen.
Eh, unajua sasa hufai ku
Mbona wewe tumekuwa na hiyo miaka yote na hujai niambia kamata? Umewahi hata iona? Hata si unazipitaka kwa barabara?
Tulinunuanga tukiwa pipeline, tukamwaga chakula ni ukaanza kutumia.
Mimi hiyo kitu sijaitumia.
Nice one. Sasa chakula yetu imeiva.
Now the plates are here. Now you can serve us.
Ah, hapo kwa kuserve sasa.
Ah, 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 ah. Niko na swali. When you cook, You cook, you serve.
Hapo kwa kuserve.
Wewe umewahi sikia ati mahali mtu anapika na hajaserve? Kwani kupika ni nini?
Rahisi nimeplay the bigger part.
The bigger part.
Yeah.
Haya, very easy. I am teaching you. Sasa kama kuna kitu mamangu utorokea ni kusavia wageni. Hiyo ni kitu nilikuja kujua. Kwanza kuku, mamangu disappear kabisa. So very easy. Eh? Greens kidogo, mayai kidogo hivyo. Weka. Ona baba anatafuta avocado na zija. Hii imeiva. Na ilikuwa wapi? Na venye tumechokora, si nimekwambia zitaiva zote once.
So
Haya. Shika.
Kuna wenye wamelelewa na hii.
Hmm? Oh, Jukeni unaniambia watu wenye wanapikaga chakula tamu ni akina nani? Men. Ukweli?
Eh.
Unapata mwanaume ameshika hapa na hoteli ni yeye amekuserve na amekupikia. Haya, shika hapo. Kusavie chakula.
Nisaidie tu na kuserve.
Uweke mayai.
Ungenisaidia na kuserve.
Ah, ah, nitakusaidia, nitakuonyesha kwenye nitakusaidia. Hakuna kusaidiwa hapa. Nimekwambia leo mpaka unaogopa.
Eh?
Kuja uiekelea hapa.
Niekelee wapi?
Ekelea hapa.
Hapa.
Eka mayai kando, mayai umalize alafu greens. Si lazima tuweke watu. Kai. Sasa tutakula nini?
Hmm?
Yaani hujaona?
Nini?
Hujaona?
Nini hiyo tamu hii imeletwa sasa tupike?
Chicken, oh.
Ai ya ya ya, turudi kwa
And the chips. Which one are we going to eat? Which one are we not going to eat? Kwanza mzima.
Kuku iko cooked.
Very cooked. Tuachane na mayai yako.
Ah, mayai lazima tu tuonje. Si umesema unataka kuonja mayai ya supu. Eh? Bana, hapa sasa ni kushine.
Hapa tuna shine kushine, eh?
Eh.
Mpaka chipo. So serve it well. Usibakishe machakula hapo, sitabakishiwa nani? Servie kila mtu amalize, ziserve zote. Unaona hata chipo.
Eh.
Alafu unaona wengine waliniachia chakula huku.
Eh. Wakadisappear.
Walijua wata.
Na bedhe wako wapi?
Niliwapeleka waende wakalime na pia wasaidie kuanika mahindi.
Oh.
Si nimekwambia mafama, siwezi piga mahindi nitoe kwa shamba na bado niwasaidie kuanika. Pia wapunguke kidogo.
Lakini mimi naweza sema someone is lucky to have you.
Kwa nini?
Mwanamke aliye na bidii.
Usipopata mwanamke mwenye ako na bidii, na ndio nasikia hata Biblia inasema nimsaidie.
Ndio maana nimekwambia mimi sitaki liability. Sitaki padlock.
Mimi hata mimi nakubaliana. Ukiweka padlock nayo kimekuramba.
Ai, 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 mbaya sana. Unakuja jioni ameenda kuwatch kwa jirani soap opera.
There is a lot to do. So hii kuku yetu tutahave tu kuichemsha tujibambe yote mpaka nayo na ugali ama aje? Eh? Kuku. Si hot. Sasa wacheni niwaulize, si ni dalili ya kulala? Avocado, ugali, mayai, kuku.
So I'm done.
Sasa Kwa ugali usikusumbue.
What next?
Onyesha.
Eh, ah, afadhali.
Unajua venye unafanya hii, tunakatakata, kila mtu atajichukulia yake hapo. Na hiyo ndio display yake.
So kuna kitu sijasahau, kuna kitu nimesahau. Ku clean the kitchen.
Ah, kitchen, don't worry. When we are cleaning utensils, we shall clean.
Eh.
Hiyo tutafanya tu baadaye. So tupeleke tu food kwa table. And then now
Na hii pan ni mzito.
Sana.
Se.
Kama kuna kitu nilifunzwa na mama yangu, usiwahi jipe stress kwa watu ukiwaservia ugali, utawape enough. Tulikuwa tunakatiwa hivyo, unaambiwa mkono yako ikuokoe.
Kata kata.
Mkono na mdomo yako ikuokoe. Unaekelea tu hivyo kwa table.
So tuanze na kuku.
So You serve the table.
Si unisaidie kubeba hapo.
Haya. Just a minute 'cause nataka kuwakatakatia avocado.
Yo, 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 yo.
Anaitwa Ken the Waiter.
Baby, hii mashini ilikataa kutoka hapa. Eh? Babe, hii nini nilishindwa kuitoa? Hii mashini ilinishinda. Sasa niulize, si hapa ni kulala tu?
Ye.
Hii yako umetoa haijaiva ndani vizuri. Hii inakaa kuwa tamu ya zote.
What next? What else?
So Next they go and wash their hands. Now they start celebrating. Niwaletea avocado. Nilikuwa nataka kuweka hiyo kuku ikuwe.
So Come with me. So guys, welcome. This was the meal that I was preparing. I think imenichukua one. So nilikuwa nawaambia hii ndio chakula yenye nimewatengenezea kwa leo.
So chicken remaining.
Yes. Oh. So ni kukuja kukula chakula tamu. Ha ha ha. Ha ha ha. Should I test? Should I test? We sawa. Hii ina mfuko hata nishike hivi. Maybe simu yangu iko hapo. Unajua mimi hata sijui simu yangu iko wapi. Yo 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 yo.